Mzee amelala hapa, na tunampongeza vile wengine wamesema, kwa sababu sisi tulikuwa Bomas and we saw what was going on. At some point I even panicked, although mimi nimetrainiwa, tulitrainiwa na huyu natembea kwa paramilitary, but I panicked. I thought the country was coming to an end. My daughter akanipigia akasema, "Daddy, are you safe?" Nikamwambia tuko safe. When he announced the results, tukasema Bwana Yesu asifiwe. He stood firm and he had to announce a results. As a referee, you must decide and you must be decisive. That is why he's there. Nikubali niseme kitu kwa Kilugha. Bandu befwe omundu natibile fwe sokhomanga omundu ofwile ta. Sokhomanga omundu ofwile ta. Kwa hivyo baba alomile kama kwa kama bekhumwami Chebukati. Haki ya Mungu bukhakasu bunjozi. Kumusango kukhakunyole. Musango itapata wewe. You cannot do that. We must respect the dead. We must respect the dead. Na hiyo sio mila yetu. Our morals cannot allow us to talk ill of somebody who has departed, somebody who has done a good job for us, kama vile huyu ametufanyia. Nemali siambare bandu befwe, wesi nanda bamutimanianga muse. Wesi nanda mutimania. Tuko na rais wetu hapa ambaye tumefanya na yeye kazi, na yeye ndio yako babole ni wale kuibakiro. Kwa hivyo kwa wakati huu yeye ndiye yuko, na tunashukuru kwamba this was the second chairman of IEBC kutoka eneo hili letu. Tulikuwa na Chesoni ambaye alituacha mwaka wa 1999. Kwa hivyo kwa familia Mama Mary na watoto, may mzee go in peace na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana Governor Lusaka, Gavana wa Bungoma. Ningependa pia kumuita Gavana Chelilim koti moja, Gavana wa Uasin Gishu. Karibu.
Asante sana gavana wa hapa, jamii ya ndugu yetu Chebukati. Hiyo jina nilikuwa nafikiri ni ya Wakalenjin.